Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kwa hiyo tunakwenda kuanza tournament hii kubwa kabisa ambayo itawasaidia wachezaji wetu kupata match fitness za maana, itawasaidia Mazembe kupata match fitness za maana, even El Hilal. Wageni wetu wote wanatarajiwa kuwasili siku ya Jumanne ya tarehe 26, kwa maana Mazembe na El Hilal. Tutashusha wachezaji wapya kwenye tournament hii. Kwa ile Jumatano tutatambulisha baadhi ya wachezaji wapya. Ile siku ya ufunguzi kutakuwa kama nilivyokuwa Simba Day fulani hivi. Tutatambulisha kuna wachezaji wapya wataingia kwenye kikosi kwa ajili ya Champions League na pengine ligi. Kwa hiyo tutawatambulisha, lakini pia tournament hii itakuwa tayari tunao staff wapya wa technical bench ambao tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Chief coach na wasaidizi wake wengine wawili tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Najua sasa mnaanza kwenda kama Micho, kama Ribenge, anzeni kupekua. Tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Tunaomba wana Simba, tunaomba Watanzania mlipokee jambo hili. Tunaichangamsha nchi, tunaleta clubs kubwa kwa wakati mmoja for the first time katika historia ya nchi yetu. Hilal hizo finali, si semi final, ameshiriki Champions League zaidi ya mara 34. Yaani uone ukubwa wa hizo clubs ambazo zinakuja kwa wakati mmoja. Ndio maana tumeita Simba Super Cup only for the champions. Yaani hii kama wewe una ubingwa hayakuhusu mashindano haya. Ni kwa ajili ya champions. Ndio maana inaitwa Super Cup. Super Cup wanashirikisha ma champions. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuona wachezaji na staff wa bench la ufundi watatumia mashindano haya sasa kama maandalizi mazuri kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Mkumbuke tunacheza mechi ya kwanza tarehe 12 Kongo Kinshasa na Vita. Kwa hiyo itatupa match fitness, itawapa experience zaidi, na uzuri wake hivi vilabu navyo vinatumia mashindano kama maandalizi. Kwa hiyo wanakuja na vikosi vyao kamili. Yaani Hilal pamoja na TP Mazembe wanashusha squad kamili. Mechi ya ufunguzi kiingilio chake tumewekea rafiki sana. Tukitaka wana Simba licha ya kwamba wapate raha ya kuona wachezaji, lakini washiriki kuona wachezaji wapya, makocha wapya, kuwaona Al Hilal, kuwaona Mazembe. Mechi ya kwanza kiingilio cha chini ni shilingi 3000 mzunguko. Jumatano hiyo Simba Al Hilal. Al Hilal na Simba sio clubs ndogo, zishacheza mara kadhaa. Tunaojua historia. Nakumbuka tuliwafunga hawa miaka ya 80, tuliwafunga goli 85 kwao kule Khartoum, na pia 94 tuliwafunga pia kwao Sudan kwenye first round kwenye Eastern Central. Sikumbuki kama baada ya hapo tushawahi kucheza na Al Hilal, kiacha ya Merreikh. Kule kuna timu mbili kubwa, Merreikh na Al Hilal. Mazembe mnafahamu tumecheza nao mara kadhaa, washatufunga hapa, washatufunga kwao mara mbili, mechi moja hapa tukapata draw mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo ni mechi kubwa hizi ambazo zitaleta msisimko mkubwa. Wanahabari, matarajio yetu mtaiunga mkono tournament hii, na nyinyi mtakuwa na big story, mtakutana na wachezaji wakubwa kina Tresor Mputu, mnaweza mkakutana na ule tajiri yao anaitwa nani?
Sawa jina lake.
Yule tajiri wa Mazembe yule anafanana mimi kwenye pake, Katumbi.
Katumbi. Katumbi, Katumbi, Katumbi.
Katumbi nani? Yani mtakutana na mambo makubwa. Kwa hiyo mna story mfululizo. Kwa hiyo wiki hii kwanza kuna story ya makocha, kuna story ya wachezaji, Mlokuwa na haraka story, sasa mtapata mastori wiki hii. Nataka nchi isimame mpaka tournament iishe, ishughulikie Simba tu. Yes, na tutafanya hivyo. Mnajua tukisema tunafanya hivyo, tunafanya hivyo kweli. Hakuna jambo lingine tena. Story ni tournament, story ni Simba, story Tresor Mputu, story si Majid Abdul Ghani, yani hivyo. Tutafanya hivyo kwa sababu tunataka watu wajiandae kiakili kwenda kushiriki kwenye Champions League Africa. La mwisho niwaombe wana Simba, hii tournament mahsus ni kwa ajili ya maandalizi ya Champions League. Tungekitaka au tunatamani tukichukue kikombe kwa kila hali, lakini target number 1 ni maandalizi, ili neno likae kwenye vichwa vyetu. Si kwamba hatunamaanisha tutakwenda tu kucheza, lakini sisi target number 1 ni maandalizi kwa ajili ya Champions League. Next, kushinda kikombe chetu wenyewe cha Simba Super Cup. Haya, naomba hii ifahamike vizuri na nyinyi wanahabari mtatusaidia, maana isianze pressure hapa. Hii ni maandalizi na tutaeleza kanuni zake za mashindano kupitia mitandao yetu, ni zile zile ambazo TFF, CAF na FIFA wanazisimamia. Kama kutakuwa na ongezeko au mabadiliko, tutawafahamisha ya kanuni zake. Nashukuru sana. Kama kuna maswali kwetu basi mnaweza mkatuuliza, mimi na CEO. Asanteni sana.
Asante. Maswali jamani.
Maswali?
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.